Tanzania ni yetu. Amani kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya salamu hizo za awali, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, lakini akatuwezesha kusafiri kutoka maeneo mbalimbali na kutukutanisha hapa siku hii ya leo tukiwa salama, kutekeleza jambo kubwa na muhimu kwa historia ya jumuiya yetu la kuzindua idara za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini nianze pia kwa kutoa udhuru wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ilikuwa awe nanyi, lakini kwa sababu ambazo zisingeweza kuzuilika, wote mnafahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikutwa na mtihani mkubwa wa kufiwa na kaka yake, na hata tunavyoongea bado yuko Ruangwa kwa ajili ya kumhifadhi kaka yetu. Lakini nikiri kupokea ujumbe wenu. Salamu zilizopita hapa kwa staili tofauti, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilionyesha kwamba tamaa yenu kubwa ni kukutana labda na viongozi wetu wakuu, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, basi ikishindikana walau waziri. Sasa kija huyu nusu waziri huyu anatosha kweli kubeba ule ujumbe wa jumuiya iliyoko hapa? Anatosha? Na ndio maana Mama Antonia akaongea kwa hisia, lakini nikamwona pia mkuu wa Laigwanan naye akasema. Sasa nikasema huyu Masai, mimi wa Mara, tukianza wote kuonyesha hisia zetu za mikoa tunayotoka hapa hapata toshi. Lakini nyote kabisa mmeonyesha hisia kwamba serikali itambue nafasi ya jumuiya yetu hii kwa maridhiano na amani ya Tanzania. Nataka niwahakikishie, jumuiya yoyote ikishaingia kwenye orodha daftari la msajili wa jumuiya iliyoko ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, maana yake tunaitambua na umuhimu wake tunauelewa. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wale waliopita sekondari hivi wanaweza wakaeleza vizuri hivi, kati ya headmaster na second master nani mnoko zaidi? Nijibuni, mnoko zaidi nani? Sasa unajua ukimtuma mnoko salamu zimefika. Mna wasiwasi gani? Yaani hao ndio wakereketwa wa hizi taasisi zetu, wale deputy wale. Maana si umetumwa na mkubwa? Je, utaonyesha nusu nusu uwezo wako? Si utauonyesha wote? Sasa nataka niwahakikishie, yaani salamu zenu zitafika bila kuchujwa, zitafika bila chenga. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu naibu wenu waziri huyu amewahi kuwa mtendaji wa serikali kutoka cheo cha private mpaka katibu mkuu wa wizara. Sasa mna wasiwasi gani? Yaani ule utendaji wake ule hautiliwi shaka. Tena wizara kubwa TAMISEMI, na wizara nyingine maarufu wizara ya elimu, nimekaa miaka 18 kule. TAMISEMI nikakaa miaka 12. Haitoshi kupata uzoefu wa kutosha kuchokonoa mnavyovihitaji. Na leo wizara ya mambo ya ndani ya nchi, hapo vipi?
Na pengine wao hamjui tu, hata wakati ule kule kuchokonoa chokonoa kule, hata vile vijisenti vikija na mimi nilikuwemo. Kwa hiyo muwe na uhakika, rais, makamu wa rais au waziri mkuu wakimtuma mtu kumwakilisha wanamwamini. Kwa hiyo na ninyi mjiamini kwamba mna, kama wanavyosema Wamasai, the right and appropriate representative. Mna mtu aliyetosheleza hivi. Silingana wakubwa wengine walioko hapa, madoktor, maprofesa, mko wengi wazito wazito tu. Na wadhamini nimewaona wapo. Nakushukuru sana bwana. Leo watu wanaona Kickdes, Kickdes. Leo nimeona kwa nini Kickdes yuko vile. Na naridhika na wewe uko ulivyo ulivyo, na Kickdes kumbe kuna mambo anafanya, ndio na wewe uko mzuri kabisa. Hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakutana hapa kwa jambo la kihistoria. Tunapounda taasisi hizi, lazima ili tuwe na ufanisi tuweke vyombo vitakavyosaidia taasisi kwenda. Na mnakumbuka nilivyokuja hapa kwa niaba ya makamu wa rais, nilizungumza nanyi na moja ya ujumbe wangu kwenu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakumbuka, ni kuunda idara muhimu kabisa itakayotusaidia kujenga hoja maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja hata ifanye kazi ya kutandika maandiko ya miradi inayoweza kutupatia fedha. Nikasema ukienda kwenye wizara tofauti tofauti, wataalamu wa namna hiyo wanapatikana kwenye idara inaitwa ya sera na mipango, lakini wanaosimamia ufanisi wake ni wataalamu wa uchumi. Kwa kweli ni furaha moyoni mwangu nilipofika hapa mkaniambia mmeunda idara 10, na moja ya idara mlioipa kazi ya idara kiongozi ni idara yenye jina la, na mmemleta mtu hapa akazungumza, idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Hongereni sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa tunataka tuone, manake baba askofu mmoja akatuambia hapa, na hongera, leo nimefurahi kuona na wewe ana kwa ana, huwa nakuona YouTube huko, mahubiri yako mengine huwa yananikosha, na kumbe unastahili. Baada hata hapa umechomekea. Tembo hashindwi kubeba meno yake. Mmeunda idara ambayo mimi napenda kuita ndio idara ya moyo wa taasisi yetu, idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Nadhani jina zuri ingekuwa na ufuatiliaji wa utekelezaji. Sasa lingekuwa refu sana. Lakini utekelezaji maana yake lazima ufuatilie tulichokubaliana kimetekelezwa. Na mkamweka mtaalamu Ayubu Sanga ambaye nadhani mchumi. Taaluma yako nini bwana? Hivyo hivyo. Hebu simama tu. Si unaona ni mchumi mchumi huyu? Yuko vizuri. Sina hakika huenda anatoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Unatokea sekta gani bwana? Elimu. Si elimu ndio inatupa kila kitu, na wachumi wanaandaliwa na Wizara ya Elimu hiyo hiyo. Sasa huyu ni kiongozi, sio lazima awe mtendaji. Ni kiongozi wa idara. Kazi yake kubwa itakuwa ni kuratibu hii workforce aliyopewa, hii hawa wakuu wajumbe aliopewa hawa, ili malengo ya uwepo wa idara hii yaweze kufikiwa. Sasa inawezekana wakafanya lobbying, Kashawishi. Sasa mkiwa na hawa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, yani wewe uhitaji kuhangaika, yani kule Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa mtu wako yule, nataka nione korido lile unaonekana onekana, ili katibu mkuu afanye vitu vinaitwa huku strategic na mwenyekiti wake, strategic vikubwa vya kimkakati, alafu wavuja jasho hawa wafanye operational vya kutuletea mapesa, vya kuandika miradi, vya kufuatilia imetekeleza. Wanawapelekea wakubwa, wanakaa chini, wanatafakari kimkakati, wanatoa mwelekeo, vision, ninyi mnafuatilia utekelezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mmefanya jambo jema sana kuunda hizi idara kama vyombo vyako vya kutekeleza dhamira yenu kama JMAT. Maana msingeweza wote kutenda, yani inakuwaje? Yani wote mfanye kila kitu. Kwa matarajio yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni watu hawa wa hizi idara mlizozipanga, hizi idara 10, na wewe umekiri hapa ni nyingi. Kwa kuanzia mwanze nazo tu. Na vile watu wenyewe kwanza wana mwito wa kujitolea kufanya haya mambo. Ni vizuri ziwe nyingi ili kwa specialization ile ionekane, mgawanyo wa majukumu kulingana na taaluma za watu. Lakini bila shaka going forward, kamati yako ya ufuatiliaji na utekelezaji inaweza baadaye ikakupeni mawazo. Muundo wetu labda ni mkubwa sana au ni mdogo sana, tunaurekebishaje? Na mtakavyoanza mtazipatia majukumu hizi idara hizi, na huenda mmeshayapanga. Kwenye utekelezaji unaweza kukuta majukumu yanaanza kuingiliana kati ya idara moja na nyingine, mnarudi tena chini kukaa mezani. Wasukuma wanaita una rationalize yale majukumu yale, kuondoa mgongano. Maana tunataka kama mnavyojiita maridhiano na amani kwenye utekelezaji wa majukumu, tusikute tena idara zinagongana, kwa sababu jukumu hilo umempa huyu, huyu anadhani lake. Na haya Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona hata kwenye wizara za serikali, msipopangiliana vizuri, unaweza kukuta watumishi wale wale wanagongana, huyu anadhani jukumu langu hili nilifanye pale, ndio wanasema unakwenda kupitia upya muundo wa wizara ili kuondoa kuingiliana kwenye nini, kwenye majukumu. Kwa hiyo ninyi mtakavyoanza kutekeleza mtaona, je, majukumu haya tulivyoyapanga tumepanga kwa ufanisi? Hakuna mwingiliano, hakuna mgongano? Je, majukumu ya idara hii tusingeweza kuyaunganisha na majukumu ya idara hii tukaleta ufanisi? Mbona kama wanafanya vitu vinafanana? Lakini hilo mtaweza tu kulifanya baada ya miezi 6, mnafanya review ya muundo wenu, mapitio ya muundo wenu, ili muone kama unatekeleza yale ambayo mlio dhamiria kuyatekeleza. Kwa hiyo ndugu Ayubu, una kazi kubwa sana mkurugenzi, na naibu wako wote, naibu naye mmoja wewe. Naibu wako yuko wapi? Kikdes. Balozi wa kimataifa wa amani, hongera sana. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kusaidia kureview mapitio, kuona kazi mlizo, mipango mlioipanga mkazipa idara zile, wanatekelezaje, kwa kiwango gani wanaleta, kuna ufanisi kwa maana ya kutekeleza yale ambayo mlitarajia fikiwe na mwenyekiti wetu na kamati yetu kuu ya utendaji, kamati yetu kuu ya uongozi. Ni jukumu lenu ninyi wanakamati, na nimefurahi kwa salamu ulizozitoa hapa. Umenirahisishia kazi ambayo ningeasema umeyasema tayari. Mmechukua commitment mbele ya umati huu, mmeweka ahadi nzito kwamba matarajio ya wajumbe wote walioko humu na ambao hawakuja, kwa dhamira yenu ya kwenda mpaka ngazi ya jamii kabisa kwenye kata na vijiji kule, mnakwenda kuyatekeleza bila kuchoka, mnakwenda kuyatekeleza kwa bidii sana, mnakwenda kuyatekeleza kwa moyo na uweledi wa kutosha. Nami nawaombea kwa Mungu dhamira yenu hiyo nzuri iweze kutimia. Nimesema kamati ya uongozi itachambua majukumu ya kila kamati Na kuyaingiza, kila mtu ajue anakwenda kufanya nini na kuwapangia wataalamu. Nimemwona katibu mkuu amenidokeza na kwamba ameshashana vijana wetu juu ya kamati gani inakutana lini kufanya kazi gani. Kwa tafsiri nyingine, tayari mmeshajipanga kikazi zaidi. Hongera sana katibu wetu mkuu kwa kutuandalia mfumo mzuri wa utekelezaji. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mmemuita Mheshimiwa Waziri Mkuu aje azindue umoja wenu, na akanituma mimi nije nifanye kazi hiyo. Kabla sijatoa tamko la uzinduzi, niruhusu nieleze machache kwa niaba ya wizara yenye dhamana na mambo ya ndani ya nchi. Moja, niwahakikishie waheshimiwa wajumbe maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwetu kama Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kwa serikali, tunaendelea kuyatafakari na kuyafanyia kazi ili tuje tuyapatie kwa usahihi. Tunayakumbuka yote, hakuna tulilolisahau. Na kwa message niliyopata hapa kutoka kwa wajumbe waliozungumza na Chifu Laigwanan, mimi ni nani nisiyachukulie yale maelekezo very serious. Tunawaahidi kama wizara na mazungumzo yetu tuliyofanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi nilipofika hapa, tutayazingatia hatua kwa hatua na tutakuwa tunapeana taarifa. Na kwa kweli message aliyoisema Laigwanan, na mimi niliona tu, unajua unamsoma mtu na aliamua kuniaddress, maana wengine walikaa hivi, yeye akakaa hivi. Mwongozaji alitoa dakika 2, huyu nilifuatilia aliongea dakika 6.5, na mwongozaji alinyamaza kumpelekea kikaratasi. Na wajumbe wote mliokaa chini na juu wote mlipiga vigeregere, vifijo na nderemo kuonyesha mnaafikiana na yote aliyosema Chifu Laigwanan. Nimeyachukua kwa uzito, na msaidizi wangu amekaa pale nyuma alikuwa na note, ili salamu hizo tukifika kule tuzifikishe kwa ukamilifu wake. Na mimi niridhike kabisa kwamba kazi mnayoifanya JMAT ni kubwa, ni kazi ile ambayo serikali inatamani Watanzania wote wa makundi yote wafanye kama ninyi mlivyoadhamiria kufanya. Kweli tunasema Tanzania ni nchi ya amani, alituwekea misingi baba wa taifa, nchi yenye makabila zaidi ya 120, lakini wote tumeunganishwa kwa lugha moja ya Kiswahili, wote tunajiona kama taifa. Lakini ukiona vyaelea vimeundwa, na uundwaje wake ni pamoja na kuweka miundombinu inayoweza kuhakikisha hiyo dhamira njema iliyowekwa na baba wa taifa inaendelezwa mbele. Na ninyi, hii platform mliotuwekea, hii ambayo tumeisajili Wizara ya Mambo ya Ndani, ni moja ya platform muhimu ya kuhakikisha Tanzania inakuwa ni nchi ya watu walioridhiana pamoja na tofauti zetu, lakini msingi wetu mkuu wa amani unabaki kuifanya Tanzania kuwa moja. Maana vinginevyo unaweza ka take for granted, sisi ni wa amani, zikaibuka chokochoko tu. Na tusisahau ndugu wa Tanzania, wakati Mwalimu Nyerere anatuwekea ile misingi tulikuwa less than 12, less than 15 million, tulikuwa chini ya milioni 15. Leo tunazungumzia watu milioni 60 na ushe. Baadhi ya vijana hawamjui baba wa taifa. Tunavyoongea misingi alituwekea baba wa taifa, wengine hawaelewi, wanamjua kwa kusoma vitabuni. Kizazi kilichoishi naye, wengine wazee sasa mnaanza kuzeeka. Kwa bila kuwa na infrastructure, mifumo itakayotuhakikishia ile misingi tunu tuliyowekewa na baba wa taifa inaendelezwa na kulindwa kwa gharama yoyote, Kama taifa mnaweza mkajikuta siku moja mnasambaratika mzaa mzaa hivi, ama kupitia kama alivyosema mmoja akatukumbusha hapa, sikujua baadaye anakuja kutuletea unajua mwenzio kaumia, mabao matano sio mchezo, alafu nakuja hapa unachomekea chomekea. Umetukumbusha aliyotokea huko nyuma wakati wa Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani, Mwembe Chai, Geita, inatokea tu bila kuweka mifumo ya kwambia hey, tunakwenda wapi? Mbagala. Mnaweza mkajikuta yani taifa moja mkasambaratika. Kwa hiyo hizi roho za Mungu zilizo pamoja, pamoja na tofauti zetu, watu wa mila, watu wa dini tofauti, tunakaa tunasema tunazungumzia maridhiano, tunazungumzia amani, umoja, mshikamano wa kitaifa. Waheshimiwa viongozi, ni jambo kubwa sana. Sisi kama serikali tunaona ni kitu muhimu mmetengeneza, tunakienzi na lolote lililo ndani ya uwezo wetu kusaidia ili umoja huu usaidie kujenga hicho tunachokililia, tutakitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mwenyekiti alikuwa anasoma wajumbe alafu ana pause, sema anatoka mikoani, hayupo. Maanake huyu mmekuja kwa kujitolea, huyu kashindwa nauli, ujumbe unanifikia. Wengine wamekosa ruhusa. Kwa hiyo kwa wale wa ruhusa, serikali inaweza kutoa maelekezo kwa watu walio wajumbe wa kamati kama hizi, waajiri wao, kwa sababu sio vikao vya muda mrefu, wawaruhusu wahudhurie vikao hivi. Inaweza ikawa hivyo. Lakini kwa wale wanaoshindwa kuja kwa sababu ya nauli, ndio maana tumeunda hii kamati ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Mzee, tubanane. Ili fedha ziwepo, wanaoshindwa kuja kwa sababu ya nauli tuwawezeshe wafike. Hilo linaweza kufanywa na wadau wenyewe wa umoja wetu huu, lakini inaweza likafanywa pia na serikali kwa makubaliano na mfumo ambao utakuwa umewekwa. Ninakumbuka vizuri ombi lenu lingine lilikuwa ni ofisi. Tutawasiliana na wenzetu wanaosimamia majengo ya serikali ili tuone kama kuna uwezekano wa chombo muhimu kama hiki. Kwanza kuna wale wasiolipa lakini wanaishi kwenye majengo hayo na hawana tija kama mlionayo ninyi. Sasa ikitolewa hiyo ofisi, mwenyekiti na katibu wake wakawa wanaingia, wanafanya kazi zao, wanaratibu shughuli zao, tabu iko wapi? Kwa hiyo tutazungumza na wenzetu ili kuona utekelezaji wa hilo ambalo lilikuwa ni sehemu ya maagizo aliyotoa makamu wa rais. Ndugu wajumbe, kazi iliyotuleta hapa ni kuzindua. Sipasi kuwa na hotuba ndefu ya kuwachelewesha, hasa ikizingatiwa kwamba sijawawezesha hata kwa chochote. Sasa nafurahi kutamka kwamba idara za Jumuiya Maridhiano na Amani Tanzania zimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.